Hana kwake. Ina maana siku zote Anjella yuko Konde Gang, alikopo hana kwake.
Alishakuwa na kwake, lakini ni maisha yake ni ya kuyumba yumba.
Ndio.
Kuna msimu anakopa na kwake, kuna msimu hana kwake.
Na kipindi hicho msimu ambao yuko ana kwake na msimu hana kwake ni kipindi hicho hicho pia yuko Konde Gang.
Kwani Konde Gang kuna msanii, yani kwamba mtu alikuwepo pale ndo ana maisha. Mbona Kantu mpaka anatoka alikuwepo hana kwake? Chidi mpaka anatoka juzi hana kwake. Ni simple tu. Unajua maana ya lebo?
Ndio, naelewa lebo.
Unajua maana ya lebo?
Lebo ya.
Lebo inatakiwa mbrandi msanii, si ndio?
Ndio.
Lebo inatakiwa kumbrandi msanii, ajue msanii anakaa wapi, anakula nini, anatembelea gari gani, anaishi vipi, si ndio?
Ndio. Ndio. Anavaa nini? Okay, eh.
Lakini kama lebo haijui msanii anakula nini, anakaa wapi, anaishi vipi, anadaiwa na nani, anapitia changamoto gani au ana maumivu gani, anaumwa mzima, hiyo ni lebo.
So lebo.
Basi sawa.
Ina maana zile gari, zile majumba akijionyesha, sehemu nzuri wanaenda kutembea, ilikuwa ni show off au?
Naweza kuongelea vitu ambavyo navijua, sio ambavyo sivijui. Kwa ninavyojua mimi, hakuna msanii wa Konde Gang ambaye kashailipiwa kodi na Harmonize. Kama ameshailipiwa ni miezi mitatu, badala hapo anakuacha.
Mitatu.
Sawa, akuache basi hata akulipe mshahara. Chidi alikuwa kwa Alikiba, si ndio?
Ndio.
Lakini alivyotoka kwa Alikiba, alivyokuwa kwa Konde Gang aliambiwa kwamba anaingiza kwa mwezi 70,000.
Ndio.
Anaambiwa wewe Chidi aingiza 70,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi kwenye akaunti yake ya YouTube au?
Zote aliambiwa anaingiza 70,000 Chidi, kwamba aingizi hela.
Kwa mwezi. Ndio.
Anjella alikuwa anaingiza hela, japokuwa sio hela kiivo, kwa sababu pia hawezi kuingiza hela nyingi kwa sababu ya brand. Umeelewa? Kuna utofauti kati ya Anjella na Zuchu. Anjella anaweza kaa anaimba kuliko Zuchu, lakini sehemu ambako yuko Anjella ndipo panapomfelisha, anaonekana yuko hapa.
Ndio, okay.
Sawa? Kwa hiyo Anjella pia kwa alipofikia sio kwamba alikuwa anashindwa kupewa hela ya kodi 300,000 200,000, lakini bosi wake ana roho hii.
Anjella ulikuwa unaishi naye nyumbani kwako wewe hapo. Situation ya kumtoa Konde Gang kumpeleka kwako ilikuwaje sasa mpaka akaanza kuishi maisha ambayo unaishi nayo wewe nyumbani? Mpaka unampokea, unajua huyu ni msanii mkubwa, yuko lebo kubwa, kwa nini ametoka maisha ambayo alikuwa anaishi akaja kuishi kwako?
Kabla ya kuishi kwangu Anjella ameishi sehemu nyingi tofauti.
Ndio.
Before Anjella alikuwa ni Anjella ni msiri sana. Mpaka aje kukuambia vitu vyake, ujue aishamfika hapa.
Okay.
Before mimi najuana na Anjella tuna urafiki lakini ule sio sana, maana tulianza urafiki 2021, si ndio?
Okay.
Tuna urafiki lakini sio sana. Nikopo nasikia tu skendo zake kwamba Anjella anapa kukaa, sasa naumiza kichwa. Mimi nikimuuliza Anjella uko wapi, anambia niko home. Wapi? Kigamboni. Lakini watu wananiambia anapa kukaa, nakaa kwa J Stylish. Mara nakaa wapi, mara nakaa hivi. Fununu zikaanza kwenda mpaka zikaanza kwenda mtandaoni. Siku mimi nilimpigia Duke nikamwambia Duke, hizo taarifa za Anjella ni za kweli? Kwa sababu hadi kuna siku mimi niliongea na Ruby. Hiyo siku tuliongea sana, ilikuwa ni mambo ambayo yanahusu tu mahusiano yake Ruby na Platform. Kumbuka Platform kashatoka na Anjella, washakuwa kabisa permanent.
Okay.
Kwa hiyo katika kuongea zile kuniambia Anjella anadharau, anamuita bwanangu hivi hivi, story zetu akaja kuletea. Kwanza mtu mwenyewe hana hata pa kukaa. Nikaa nasikia sehemu nyingi, nikampigia rafiki yake karibu ambaye alikuwa anakaa naye.
Ndio.
Alikuwa anakaa before na Anjella, tu Anjella ana nini? Ananiambia kweli hana pa kukaa, sisi tu tunakaa hapa tukaenda hivi, akaanza kunadisia maisha alivyo yumba kwa upande wao. Tulikopo hapa tumeenda hapa ikatokea hivi mpaka issue alipokuja kutapeliwa gari kipindi hana pa kukaa. Sawa.
Alitapeliwa gari na nani?
Kuna kipindi alitapeliwa gari na bwana na mwanaume, yani kwa mwanaume alikuwa na date naye kwamba kutokana na mtu ambaye hana kwa kukaa, kuna yule cameraman anaitwa Ruda alikuwa anafanya kazi Konde Gang. Alikuwa anatoka na huyo Viki. Ruda alivyotoka tu Konde Gang, akawa anafanya pale Mlimani City. Anjella akaenda kuomba kukaa kwa Ruda. Kukaa kwa Ruda akaja kukutana na mwanaume ambaye alidai kwamba ni mwanajeshi. Akawa anampa 5,000 10,000. Sasa unajua si wanawake uko na mtu mbona ananijali anipe 5,000 10,000, unaona mtu anakupenda. Akaenda kuishi naye kwake. Ameishi naye kama wiki moja akamtapeli gari.
Gari la Anjella.
Ya Anjella ndo kama unakumbuka mwaka jana kwenye ile uzinduzi wa high school ya albamu ya Harmonize, Anjella alikuwa na gari tulikodi na mimi ndo alinituma nikodi gari.
Ndio. Okay.
Tukakodi gari, lakini mimi nilikuwa najua gari yake ni bovu, kumbe katapeliwa.
Na hilo gari alinunuliwa Konde Gang.
Alinunuliwa Konde Gang ile Crown.
Okay.
Kwa hiyo ilikuja ilipatikana, Harmonize alitafuta ikaja ikapatikana kwa sababu huyo mtu alikuwa ni mzembe aloiba. Alikuwa anatembelea hapa hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuja kuikuta huyo mtu anamiliki hadi gwanda za kijeshi afu sio mwanajeshi.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi Harmonize achane na hiyo kesi kwamba nyie polisi endeni na kesi yenu, mimi madamu gari yangu mfanya nini?
Umeipata.
Nimeipata.
Okay.
Ikarudishwa ofisini mpaka akapewa. Kwa hiyo
Kwa ina maana ile gari ilivyorudi ofisini, Anjella alipewa tena ile gari.
iliachwa kwanza kwa muda mpaka akaja kupewa.
Okay.
Kwa hiyo kipindi alivyokuwa hana pa kukaa, imeenda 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 imeenda, nikaja nikampigia na Duke. Duke, mbona nasikia hivi na hivi? Akasema kweli, lakini mimi hapa nina hela ya Anjella Harmonize kanipa nikamlipia kodi. Lakini huyo ni mjeuri, ongea naye Lulu, hamheshimu mtoto, amsikizi mtoto. Lakini hata rafiki yake kama ameniambia, ni mtu ambaye amheshimu mtu, akiamua lake ameamua hivi na hivi.
Anjella huyo.
Ehe.
Okay.
Alivyoniambia hivyo nikasema basi mimi nitamwambia yuko wapi sasa hivi? Akasema sijui alipo, labda wewe ndio umpigie. Mimi nikampigia Anjella, meneja anakutafuta, sasa nitampigia. Akasema tutamuita ofisini tukamtafutie nyumba. Baada ya hapo sikujua kinachoendelea, lakini ikasadikiwa kwamba Harmonize kampa hela nani? Duke. Lakini kumbe Harmonize akumpa Duke. Anjella mwenyewe akatafuta hela akaenda kufanya nini? Kupanga.
Okay.
Alivyopanga akawa hajamaliza kodi, nikaja tena kuisikia tena mtandaoni kwa mtu ambaye ni mbea mtandaoni.
Ndio.
Kanipigia simu. Anjella amemtapeli, kuna rafiki yangu alikuwa mpanga nyumba amehamishwa kazi Morogoro, kamwachia yeye amlipie kodi, hajamalizia kodi yake. Bado mimi nikapoteza, mimi nikaja kufungua saluni. Nimefungua saluni, nikamtuma msichana wangu aende akamsuke Anjella. Akaenda kumsuka huko Goba, akaniambia imetoka na kukaa Anjella anakaa na madansa wawili. Baada ya hapo nikasikia tu madansa wananipigia mimi. Anjella uko wapi? Nini si ndio mnakaa naye? Hatukae naye sasa, tutapeleka kitanda chetu, godoro na vitu vya ndani.
Anjella.
Anjella.
Hao madansa ni madansa wapi?
Ni madansa walikuwa Anjella, na sasa ongea na Anjella na anamtafuta Anjella. Mara mwisho nakumbuka alimwambia sisi tutakuchafua.
Ya maana Anjella alitoka akawatapeli watu kupanga.
Na maana alikuwa anakaa nao.
Okay.
Vitu wale madansa walileta vitu vyao pale dressing table, sio kitanda, godoro, wanakaa wanatumia wote. Sasa sijui kama Anjella alikuwa hana vitu ama nini.
Ndio.
Mwisho wa siku kodi ilivyoisha, wakale madansa wako sawa na Anjella.
Okay.
Anjella sio akavipeleka wapi hivyo vitu, vitu vyake vyote akavipeleka, akawa anakaa kwa rafiki yake mwingine, akakaa kama wiki mbili, rafiki yake akanipigia simu. Auntie Anjella yupo huko, nashangaa kwa nini anakaa kwangu, kwani anakaa naye leo, kwa nini anafanya nini?
Anakaa kwa.
Anakaa kwake, umeelewa?
Okay. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nampenda sana, nilikuwa sipendi ninavyosikia zile sifa chafu.
Okay.
Hata kuna siku mtu alimpostigi kumchafua, sijui kuhusu kwenda kwa mganga, sijui kutembea na Dulla Makabila.
Ndio.
Mimi akama nicheki Lulu nimechafuliwa hivi na hivi, basi mcheki mtu ambaye afute. Mimi nadili na yule mtu futa, mtu ananiambia nilipeni 200,000. Mimi ikabidi tuanze kuripoti ile post, tukaripoti sijui ikaja kama imefuta yule mtu. Lakini nikapata nikisikia mtu amemchafua ni vitu vya ukweli, lakini nampambania. Mpaka ikaja kutokea sasa, mpaka mimi nakuja kukaa naye kama utani, tumeweza kukaa hoteli, kaniita hotelini, yeye anakaa hoteli, nafika.
Ilikuwaje situation ile ya kumtafuta ile siku ambayo wewe unaenda unamchukua Anjella, mnaanza sasa mnakaa pamoja. Ulimkuta wapi? Stories zilikuwaje mpaka ukasema ukamshawishi sasa Anjella akawa anaanza kuishi naye wewe kwako?
Anjella ni mtu sio ambaye kumshawishi. Mtu yoyote hata saizi usikimwambia njoo tuishi wote atakuja. Kwa sababu ni mtu ambaye anahangaika sana asidondoshe ile brand yake. Kwamba watu wajue mimi sina pa kukaa, bora nikae sehemu ni kwa mtu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mara kwanza alivyoona anamchafua chafua, sio anakaa kwa watu hivi na hivi na hivi. Mimi akaja akanitaga hotelini, alikuwa anakaa hotelini pale Misuma, alilipiwa kwa muda na bwanake.
Ndio.
Kaja kutumeka hela imeisha, tukahama, tukaanza kukaa wote.
Kwa ina maana wewe ulienda hotelini ambapo Anjella alikuwa hapa amekaa pale ambapo amelipiwa na mtu wake.
Tulikaa tulikuwa tunakaa, mimi naomba kama company. Baada ya kukaa naye ndio nikaanza kujua changamoto zake, nini anapitia. Umeelewa?
Na kipindi ambacho umekaa naye Anjella, stori zake zilikuwa nini haswa?
Kwanza Anjella alikuwa anaumwa. Kipindi mimi nakaa naye ule mguu wake unajua umevimba, ulikuwa umetoka tende kwa huko juu. Kwa mguu ukitoka tende hapa karibia na kwenye paja, unaletea kote nini? Kuvimba.
Okay.
Nilikuta ni kipindi ambacho anaumwa afu kaiambia management afu haijali kwa chochote. Sijui umeelewa?
Ndio.
Nikamwambia muombe manager, akasema nimwambie lakini sio watu wa kujali Lulu. Yaani nilimkuta kwenye hatua ambayo alifikia mwenzako kufa anaona kawaida, anatamani. Kuacha muziki yani akae mtaani anatamani.
Okay.
Ni mtu ambaye kama dunia ishamfunza. Alafu nilimkuta akiwa na mimba.
Ndio.
Okay, tuendelee kuwa pamoja kufuatilia historia ya Anjella alivyokuwa, maisha yake yalivyokuwa akiwa katika Konde Gang. Kiukweli tulikuwa tukiona jamani Anjella akatusua, lakini kumbe amepitia msoto. Huo ndio msoto wa Anjella aliopitia akiwa Konde Gang na wasanii wenzake Kill, Chidi na Country Boy, mpaka kaamua mtu mzima Country Boy kujitoa kwenye lebo ya Konde Gang. E bwana, si mwingine ni mimi Kijukuu wa Bushingwa. Karibu karibu sana kutoka HD Television. Hebu tuendelee, hii ni part 1, inakuja part 2. Karibu sana.